Basi kwenye upande wa hospitali ya Ifisi ambayo ndio hospitali teule na tumezungumza vya kutosha. Sasa mimi nataka turudi kwenye hospitali yetu ya wilaya ambayo ipo Inyala sasa. Vipi, kulikuwa kuna maneno ya hapa na pale, wanasema kwamba hospitali ya wilaya wagonjwa si wengi, watu hawaendi sana kutibiwa. Hii ikoje? Ni kweli haya yanayozungumzwa au la?
Kwanza huwezi ukamzuia mtu asiongee. Mwingine anaweza akaongea hali halisi, mwingine akaongea kinyume chake, kwamba sasa kwa mfano wanaosema ni mbali, ni mbali na wapi? Kwa sababu Izira ni halmashauri ya wilaya ya Mbeya, Ikukwa Ilungu ni halmashauri ya wilaya ya Mbeya, na katikati ya maeneo yote hapo ni pale Bomani mjini. Labda tungejenga pale pangekuwa katikati. Kwa jiografia yetu hutapata katikati kamili, hakuna, ila tutasema kuna ukanda wa huku, kuna ukanda wa huku. Na ndio maana mwanzoni nilikwambia halmashauri yetu sisi ambayo ni ngumu sana kwenye halmashauri yetu ilikuwa tarafa ya Isangati ambayo tumepeleka nguvu zote. Nimekwambia hata hiyo sasa kituo cha Santilia kitaanza kufanya operation katikati ya mwezi ujao. Vifaa vyote vipo vya upasuaji vimepelekwa, yani vifaa vyote vinavyotakiwa kwenye kituo cha afya vimeshafika. Shida yetu sisi ni jiografia yetu ambayo sisi hatuna makosa nayo, tumeikuta hivyo. Unapozaliwa unapakuta unakuwa wa hivyo hivyo. Kwa halmashauri yetu sisi inapakana na mkoa wa Njombe, inapakana na mkoa wa Songwe. Unaweza kuona halmashauri moja katikati inapakana na halmashauri ya jiji. Kwa hiyo hutapata katikati ukisema wapi ni katikati. Lakini swala la kutokuwa na wagonjwa, mimi kwa sababu umekuja naweza nikakupeleka hata saa hizi uone wagonjwa walivyo wengi. Alafu katikati ya hospitali na watu wanaotakiwa kuhudumiwa, hospitali ni huduma nzuri, kwa sababu wako watu wanatoka Mbalizi pale, wanatoka bonde la Songwe, wanatoka Nsalala, wanaziacha zile, wanakuja Inyala, wanaacha Ifisi pale. Lakini wapo wanaotoka hapo nilipopataja wanaenda Ikonda, wako wanaenda Peramiho Songea. Mgonjwa hakuna mbali, mgonjwa yeye akisikia mahala fulani ugonjwa wako utapona anaenda tu, ila sisi wazima ndo tuna mbali kwa sababu hatuumwi. Wewe utakapoumwa hapa wakikwambia ugonjwa wako unapona Muhimbili utaenda.
Ni kweli. Sio Muhimbili, India.
Unapona India utaenda. Shida ni kwamba tunaojadili ni wazima. Sasa hospitali ya wilaya hapa imekuwa nzuri mno kiasi kwamba watu wanajaa, hawaendi tena Igawilo ninavyokuambia, watu wanaotoka Uyole wanashuka huku kwa sababu mgonjwa anafuata mahala ambapo anaweza kapona. Kwa hilo la watu wazima sisi tunasema ni mbali, akiugua patakuwa karibu tu.
Asante. Vipi huduma sasa? Huduma ni nzuri au?
Huduma ni nzuri kwa sababu pale kama ulivyosikia kipindi kile magari yakianguka, si unajua hapa ni mporomoko. Magari yakianguka watu walikuwa wanapelekwa hospitali ya mkoa. Siku hizi usikii wakipelekwa kwa sababu pale pana ultrasound, pana x-ray. Tulichokosa pale ni baadhi ya maodi ya magonjwa ambayo yanatakiwa yajitegemee. Usichanganye na watu wengine kama kifua kikuu na mengineyo, kwa sababu bado inajengwa. Lakini sisi hapa tunapokea wagonjwa kutoka Umalila, kwa sababu mgonjwa akisikia hapa wanapona anakuja tu.
Mtazamaji, nimeona leo nikusogezee hapa karibu yako mwenyekiti wa halmashauri akuondoe yale mashaka mashaka na maneno maneno ambayo yako mengi mtaani. Sasa sisi kama Master Voice tukaona na sisi tusiyapokee tu ya mtaani, tumtafute mwenye halmashauri yake ili atueleze. Kwa hiyo habari ndio imekaa hivi, wagonjwa hapa wanahudumiwa vizuri na wanapokelewa kwa wingi na wanatoka sehemu mbalimbali, lakini kubwa zaidi ni hilo ambayo mtu anafuata huduma bora.
Ni kweli.
Tumesema hapa mtu anaweza kwenda hata Ikonda akaenda kufuata huduma bora, Akaacha rufaa.
Akaacha rufaa.
Asante sana. Unaweza ukajiuliza kwamba nazungumza na nani? Nazungumza na Mheshimiwa Mwalingo Kisemba, ndiyo mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Mbeya, na hapa tuko nyumbani kwake. Tuko nyumbani kwake, tumefika leo kumtembelea. Kwanza kuna mazingira mazuri sana, nitakuonyesha baadaye mazingira ya hapa yalivyo. Mazingira mazuri sana, kuna miti, kivuli kiko safi, lakini pia kuna utulivu kama unavyoona, hakuna kelele. Sasa Mheshimiwa mwenyekiti, tumalizie malizie sasa tukiondoka kwenye eneo hili la kiafya. Naomba nijue tu Kuna wakati umezungumzia hapa swala la huu mporomoko na kuna kama sikosei kuna zahanati ya Shamwengo.
Ndio.
Zahanati ile nakumbuka ilikuja kufunguliwa na makamu wa rais.
Makamu wa rais.
Miongoni mwa mambo ambayo yalizungumzwa pale ni pamoja na kupeleka vifaa, na nakumbuka alikuwepo na kama sikosei alikuwa naibu waziri wa afya yule wakati ule.
Alikuwepo naibu waziri wa afya na naibu waziri wa ujenzi.
Ya, nakumbuka hiyo maana nilikuwepo pale. Na miongoni mwa mambo ambaye Mheshimiwa Makamu wa Rais aliagiza kuhusiana na huduma na vifaa, na kuna ahadi ilitolewa pale kwamba tutaleta vifaa na vipigiwa mpaka bajeti kiasi fulani cha fedha ndio vitaletwa vifaa. Vipi vifaa vile vimeshafika?
Baadhi vimefika, baadhi bado. Najua vifaa vya serikali vinaletwa kwa bajeti.
Ndio.
Sasa kunakuwa na bajeti za dharura na zile zinazofuata bajeti ya mwaka. Vile vya dharura vishafika, lakini vile ambavyo lazima viingie kwenye bajeti, kwa mfano alisema itajengwa nyumba ya watumishi.
Ndio.
Aliahidi milioni 100 pale.
Ndio.
Lakini mpaka ziingie kwenye bajeti sasa.
Aha.
Lakini vifaa, watumishi tayari wako pale, kwa huduma za awali zinafanyika.
Ndio.
Na mimi naomba nimpongeze kwa hilo, kwa sababu sisi kwa nguvu ya halmashauri sidhani kama tungekuwa tumefungua,
Ingekuwa bado.
Ingekuwa bado. Na jana nilikuwa na mkutano Shamwengo, wanafurahia na wanasema, ingawa sio vizuri kusema hivyo, lakini kufa kufaana, kwamba magari yanayoanguka pale yamefanya wao sasa wawe na zahanati.
Aha. Manake bila hivi wasingepata zahanati.
Wasingepata zahanati.
Aha.
Lakini naishukuru serikali, naishukuru halmashauri kwa sababu na yeye ilichangia, lakini ndio huduma zinatolewa na kile kijiji kiko mbali na huduma nyingine za afya. Nadhani wewe umefika umeona.
Yaani nilifika pale.
Saa hizi kwa swala la afya pale ni magonjwa yanayozidi kiwango cha kutibiwa kwenye zahanati. Lakini yale yote yanayotakiwa yaanzie kwenye zahanati yanapatikana vizuri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tumalizie sasa kwamba pale awali umeelezea kuhusiana na kila kata mpango wa serikali ni kujenga kituo cha afya.
Ndio.
Kama wakati ule nakumbuka wakati wa elimu ilikuwa lazima kuwe na sekondari ya kata.
Ndio.
Na hili sina shaka serikali imeweza kufanikisha.
Nyingi kuliko kata. Maana tuna shule za kata 39. Sasa hivi tunasubiri ya Ihombe iwe ya 40 ambayo tunadhani Januari inasajiliwa. Kwa sababu kila kitu karibu kimetimia. Lakini kata tunazo 28.
Kwa hiyo zimezidi.
Zimezidi. Yaani kuna kata zina shule zaidi ya moja.
Sawa, sasa turudi kwenye upande wa afya. Tumalizie hapo. Mpango wa serikali umeeleza pale kujenga, mpango wa halmashauri na serikali kuu labda kujenga kila kata kujenga kituo cha afya. Mpaka sasa kata ngapi zimeshajengwa vituo vya afya na kata ngapi zimebakiwa na mpango ukoje?
Kimsingi kata ambazo zina vituo vya afya ni Kukwa katika tarafa ya Usongwe, Ilembo katika tarafa ya Isangati na Santilia katika tarafa ya Isangati. Huko hivyo vinafanya kazi. Lakini kata nyingine wanaendelea na hatua mbalimbali za ujenzi. Sasa tarafa ya Tembela tuna kata ya Ilungu tayari wana kituo cha afya japo hakijakamilika, kilipata shida za hapa na pale. Lakini kata ya Igoma wananchi wake wamechangamka kweli na mwenge umepitia pale.
Mwaka sawa.
Wamechangia zaidi ya milioni 200 na kitu. Kwa kile kiko kinaweza kuanza wakati wowote. Lakini kwa ujumla kila kata wameshaanza ujenzi, ila wako kwenye hatua mbalimbali, kwa sababu hapa sisi kwa hamasa yetu ni kwamba wananchi wakianzisha, serikali ya halmashauri iunge mkono. Lakini iunge mkono angalau kwenye umaliziaji. Sasa tunachofanya ni kwamba kwenye tarafa kukiwa na kituo cha afya kinajengwa, tunaangalia kwa wakati huo kihudumie na kata za jirani. Kwa hiyo tunachagua kimoja, tunakipa hela, wakati vingine vinaendelea. Lakini sera ni sera ya serikali, sio ya halmashauri. Kila kata kuwa na kituo cha afya kimoja. Lakini tunachangia kati ya wananchi na serikali.
Mpaka saa hizi vituo vya afya viko vya ngapi kwenye halmashauri yako?
Sasa hivi kwenye halmashauri kama nilivyohesabu, tunacho cha Ikukwa, tunacho cha Santilia, tunacho cha Ilembo, tunacho cha Ilungu, tunacho cha Igoma ingawa hakijakamilika, Na cha Inyala ambacho kimsingi tulishasitisha kukipa hela za kukiendeleza kwa sababu ndiko kuliko na hospitali ya wilaya. Hiki ni cha miaka ya 80. Ndio maana tukaboresha cha Ilembo kwa sababu kule kulikuwa hamna huduma kabisa. Kwa hiyo viko 7 ambavyo vimekamilika.
Kwa hiyo bado vituo 21.
21 ambako viko kwenye hatua mbalimbali kutokana na nguvu za wananchi. Na pia na madiwani kuomba wafadhili mbalimbali. Hasa inategemea kila mtu, maana wengine hawana wafadhili kabisa.
Sawa. Una la kumalizia neno lako sasa la mwisho kwenye sehemu hii ya afya?
Mimi kwanza ni shukuru serikali kuu kwa kutuletea fedha ambazo tunaendeleza vituo vya afya na hospitali ya wilaya, lakini inatupatia watumishi. Tunaposema tuna upungufu wa watumishi sio kwa sababu serikali haileti watumishi, ila sisi tumejenga kwa kasi. Kama nilivyokuambia mwaka jana tumeanzisha zahanati 22 mwaka jana tu kwa fedha ya halmashauri. Kwa hiyo spidi yetu ya kujenga ni tofauti na spidi ya serikali kuajiri. Lakini tunaamini tukianza na mmoja mmoja, kesho watakuwa wawili, walau kila mwananchi asiende kilomita nyingi za kwenda kutafuta matibabu. Kwa hiyo ni washukuru wananchi ambao tunashirikiana nao kujenga, lakini madiwani mwenzangu, ndio maana katika malalamiko yote tunayoyasikia hakuna diwani aliyelalamika, ila ni baadhi ya watu, na wengine sio wananchi wa kawaida, ni wale ambao wanapenda kulalamika, yani ndio ajira yao ya kulalamika. Sasa hatuwezi kuwazuia, lakini wangekuwa wanalalamika madiwani ungesikia. Kwa sababu sisi hakuna kitu ambacho hatupangi pamoja, tunaelezana sababu na tuna wataalamu wanatushauri. Kwa halmashauri yetu, jamani, hela tuliyopata mnaonaje ifanyike hivi na hivi, tunakaa madiwani, tukikubaliana tunapitisha. Nadhani ndio baraza pekee ambalo hujawahi kusikia madiwani wamekosana.
Ni kweli.
Ili inawezekana wananchi wa nje wanatukosanisha, lakini sisi tunafuata taratibu na tunaheshimiana na kila mtu anapata haki yake. Ila keki ndogo, walaji wengi. Lazima uanze sehemu moja ifuate sehemu nyingine.
Sawa sawa.
Ndio.
Asante basi, mazungumzo yetu kwa swala zima la afya nafikiri tutakuwa tumekwamia hapa.